Leo tunamulika changamoto zinazokumba wanafunzi wenye mahitaji maalum chini ya mfumo wa mtaala wa umilisi, yani CBC. Katika shule ya Viziwi, walimu wanapambana kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata elimu bora. Hata hivyo ni kwamba huku wakijiandaa kuhamia shule za sekondari kuu, yani senior school, changamoto kubwa ni kuwasaidia kuchagua njia mwafaka za taaluma, yani career pathways. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Fatma Bogo ni kwamba serikali inachukua hatua madhubuti kushughulikia changamoto hizi. Tazama.
Katika mjadala huu ulioandaliwa na Wizara ya Elimu kutathmini kwa kina mtaala wa umilisi, walimu wanasema utekelezaji wa CBC umewakabili kwa changamoto mpya, hasa kwa wanafunzi wanaopata ugumu wa kuelewa na kufanya maamuzi. Ingawa serikali inasisitiza mpito laini, walimu wanaamini bado kuna haja msaada zaidi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
So from the assessment center, we receive learners who have more than one disability. Some are hyperactive, and because we are supposed to have learners in class, it becomes very hard to maintain them in class because of more than one disability.
Chini ya CBC, wanafunzi wanapaswa kuchagua mwelekeo wa taaluma kabla ya kuhamia shule za sekondari, lakini kwa wanafunzi wengi wenye ulemavu wa kusikia, kufanya maamuzi hayo ni changamoto kubwa.
It is very hard for them to have a selection of the pathway. Even if we guide them, if you ask them, which pathway do you want? They only say, we want to be DJs only. That is the thing they can remember.
They are already disadvantaged. We cannot disadvantage them for the second time by not availing to them the necessary support that they require.
Hata hivyo, serikali imejitolea kuhakikisha mpito mzuri kwa kila mwanafunzi, wakiwemo wale wenye mahitaji maalum. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang ametangaza kuwa serikali inajenga maabara 1600 na maabara pepe 2000. Wizara ya Elimu pia imeanzisha majadiliano ya umma kote nchini kuhusu elimu ya umilisi unaozingatia taaluma na tajiriba ya wanafunzi. Lengo ni kusaidia wanafunzi, wazazi na walimu kuelewa njia tofauti za taaluma na kuepusha mkanganyiko kabla ya mpito wa Januari. Wizara ya Elimu ina matumaini kwamba mdahalo huu utaweza kufanikisha kueleweka zaidi kwa mtaala huu wa tajiriba na taaluma, hasa pale wanafunzi wa gredi ya 9 wanapojitayarisha kujiunga na sekondari kuu. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.